Semina yetu nzuri, kutembea katika ujasiri kamili ndani ya Kristo. Na wakati jana tumejifunza tukasema kwamba kama kuna kutembea na ujasiri kamili ndani ya Kristo, ina maana pia mtu anaweza kutembea na ujasiri nusu ama ujasiri robo ndani ya Kristo. Na tukasema kwamba ni muhimu sana kutambua pendo la Mungu katika maisha yako, kwa sababu pendo la Mungu huwa linatupa ujasiri wa kutembea katika ujasiri kamili ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukaziangalia aina nne za upendo ambao umetafsiriwa Kigiriki, ambapo tukaangalia aina ya kwanza ya upendo unaitwa storge. Storge, Wagiriki wanatamka hivyo storge, ambapo ni upendo wa kifamilia. Na tukaangalia aina ya pili ya upendo filia, upendo wa kirafiki, namna ambavyo unapendana na rafiki yako, namna ambavyo mmeshibana na rafiki yako, uko tayari kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya upendo uliokuwa nao kwa rafiki yako, namna ambavyo unaonekana kwake katika shida na katika raha. Lakini tukaangalia pia aina nyingine ya upendo unaitwa eros, upendo ambao unahusika kwa wanandoa, mume na mke. Na mwisho tukaangalia upendo ambao unaitwa agape, ambao ni upendo wa Mungu. Wangapi tuliandika? Amen. Mungu awabariki. Tukaangalia upendo wa agape ambao wazungu wanauita ni unconditional love, upendo ambao hauna mipaka, upendo ambao hauna ukomo, upendo ambao hauna sababu. Na tukajifunza kwamba Mungu kumbe anatupenda pasipo sababu. Yaani hakuna jambo ambalo sisi tumelifanya kwa Mungu ambalo likapelekea sisi tustahili upendo wake. Lakini Mungu tu alipokaa huko mbinguni akaamua kutupenda, akawatazama wanadamu, akawahurumia kwa namna ambayo wanatenda dhambi na makosa ambayo wanayafanya. Biblia inasema kwamba akamtoa mwana wake wa pekee aje kufa kwa ajili yetu. Anasema ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa tukajifunza kwa habari ya huo upendo na tukasema ya kwamba Mungu anataka mwili wa Kristo kama kanisa tuishi katika huo upendo, tupendane katika upendo wa agape, lakini hata walioko nje tuwapelekee upendo wa agape. Bwana Yesu apewe sifa. Tukajifunza kwamba tangu zamani Mungu amekuwa akitafuta kumrudisha mwanadamu katika nafasi ambayo aliipoteza katika bustani ya Eden. Pamoja na kwamba wanadamu wamekuwa wakitenda dhambi katika nyakati zote, Mungu hajachoka kutafuta njia mbalimbali za kumrudisha mwanadamu katika ile nafasi. Kwa hiyo hata katika ghadhabu kubwa ambayo wakati mwingine alikuwa nayo, lakini upendo wake uliendelea kutuvuta kwake. Tukaangalia mfano wa mwanampotevu, tukasema kwamba ule mfano wa mwanampotevu unaelezea kwa habari ya Mungu na sisi. Mwanampotevu alipoondoka kwa baba yake akaenda mbali, akatumia fedha kwa mali na anasa. Baadaye akafikiria fedha zilipoisha, kwa nini napata shida? Nitarudi kwa baba, maana kwa baba yangu mbona kuna watu wengi wanaishi kwa raha kwa baba yangu. Biblia inaniambia kwamba alipokuwa akirejea kwa baba yake, baba alimkimbilia mwana mpotevu njiani. Kwa Mungu hajawahi kutoka katika ile nafasi ya yeye kutupenda. Mungu hayuko mbali na sisi, lakini nyakati zote sisi ndio ambao tunamkimbia Mungu, lakini Mungu hajawahi kutukimbia. Kwa tukajifunza kwamba upendo wa Mungu hajawahi kutukimbia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana katika kile kitabu cha Isaya 1 Biblia inasema hivi, aya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Yaani ni Mungu ndiye anabembeleza mwanadamu kwamba rudi, usiende mbali, njoo tusemezane, njoo tuzungumze, kwa sababu ndani yangu ninaweza kukusafisha dhambi zako zikawa nyeupe kama theluji. Bwana Yesu apewe sifa. Turudie tena kusema Mungu ananipenda. Kwa hiyo tunapojua pendo la Mungu kwenye maisha yetu, umbali ambao Mungu anaweza kukimbia kwa Mungu ananipenda. Katika mapungufu yangu Mungu ananipenda. Katika ujinga wangu Mungu ananipenda. Katika hekima nyingi na hekima chache Mungu anakupenda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa tutaendelea tulipoishia jana. Tutajifunza kwa habari ya haki ambayo inapatikana kwa njia ya msalaba. Tumezungumza kwa habari ya upendo wa Mungu jana sana, na leo nataka tujue kwamba kazi ya msalaba haikuwa kazi ya bahati mbaya. Ilikuwa ni kazi ya kukuhamisha katika nafasi ya kupotea na kukuingiza katika ulimwengu wa nuru. Tufungue Biblia katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 5 mstari ule wa 21. Biblia inasema kwamba yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye Kristo. Yeye asiyejua dhambi inazungumza kwa habari ya Kristo. Punguza kidogo. Inazungumza kwa habari ya Kristo. Kristo ambaye hakuwa ametenda dhambi, hakuwa ameijua dhambi, Mungu akamtoa mwanae afanyike kuwa dhambi. Kumbe Kristo hakuchukua tu dhambi zetu, lakini alifanyika kuwa dhambi kwa ajili yetu. Ina maana alichukua nafasi, alikuja akakaa katika nafasi ambayo sisi tulikuwa tumekaa, alafu akatuhamisha, akatuingiza katika kukaa kwenye nafasi yake. Na ndio maana anaendelea kusema mbele katika mstari wa 21 kwamba ili tupate kuwa haki ya Mungu. Ili tupate kuwa haki ya Mungu. Ina maana kazi ya msalaba imetupatia haki mbele za Mungu. We are the righteousness of God. Sema mimi ni mwenye haki wa Mungu. Jiambie kwa ujasiri. Jana nilisema tukisema tulikuwa tunasema kwa ujasiri. Jiambie mimi ni mwenye haki wa Mungu. Hakikisha hiyo inapenya ndani na unaelewa kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. Ulishahamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza, katika sehemu ya kutokustahili kuja kwa Mungu, ukaingizwa katika ulimwengu wa kustahili vilivyo mwa Mungu. Ina maana unapokuwa mwenye haki wa Mungu, unastahili kila kilicho kwa Mungu. Zamani wakati tumetenda dhambi, Biblia inasema tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, tulikuwa hatuna ujasiri wa kukisogelea kiti cha neema. Lakini Kristo alipokuja, Biblia inasema hivi, Mungu. Sasa kwa nini ni muhimu kujua ya kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu? Kujua wewe ni mwenye haki wa Mungu sio swala tu la mafundisho. Kuwa mwenye haki ni silaha. Tukisoma ile Isaya 54, Isaya 54 kuanzia ule mstari wa 10 na kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema hivi: utathibitika katika haki, katika haki utathibitika. Kwa wewe kwa vile kuwa mwenye haki wa Mungu, Biblia inasema kwamba utathibitika katika haki, alafu utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba mhunzi avukutaye moto na makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao.
Amen.
Urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haki inayotoka kwa Mungu. Unapotambua ya kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu, Mungu anakupa mamlaka ya kujua ya kwamba yani hofu si sehemu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba hakuna silaha itakayofanyika dhidi yako itakayofanikiwa kwa sababu wewe ni mwenye haki wa Mungu. Kwa hiyo kuelewa ya kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu inakupa ujasiri, ni silaha inayozuia kelele zote za adui. Kuelewa kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. Biblia inasema hivi, kwa sababu wewe ni mwenye haki wa Mungu, utakuwa mbali na kuonewa, na wote watakaokusanyana kwa ajili yako wataanguka chini, kwa sababu wewe ni mwenye haki wa Mungu. Upo katika nafasi ambayo ili mabaya yakupate inabidi yampate Kristo. Ina maana tunao ujasiri ya kwamba mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia hema yetu, kwa sababu sisi ni wenye haki wa Mungu. Tunao ujasiri wa kusema kwamba kila ulimi utakaoinuka juu yetu katika hukumu, tutauhukumu. Sio Mungu atahukumu, tutauhukumu kwa makosa, kwa sababu sisi ni wenye haki wa Mungu. Kwa shetani anapokuja na kukuelezea mambo yake, unamwambia no, mimi ni mwenye haki wa Mungu. Mwenye haki wa Mungu ni silaha. Hebu tuangalie Waefeso 6. Waefeso 6, Biblia inasema hivi katika kuanzia mstari ule wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na kisha kuyatimiza yote kusimama. Mstari wa 14 unasema hivi, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu na kuvaa dirii ya haki kifuani. Ina maana kuwa mwenye haki ni silaha ya kuzuia mishale yote ya adui na inayoweza kusimama kinyume na wakuu wa anga wa ulimwengu huu. Kuelewa tu kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. And just by understanding it. Just by understanding it. Kwa mimi ni mwenye haki wa Mungu. Nimeenda hospitali na na malaria. No, I cannot be sick. Mimi ni mwenye haki wa Mungu kwa sababu zamani nilikuwa naweza kuumwa kwa sababu nilikuwa katika nafasi ya kuumwa. Lakini baada ya kifo cha Kristo Calvary, baada ya kazi ya msalaba, ukahamishwa rasotaliabrani. Mwanzo hakuwa na ulinzi wa Kristo, ndio maana ilikuwa rahisi magonjwa kukupata, ilikuwa rahisi mawazo kukupata, ilikuwa ni rahisi mabaya kukupata. Lakini unapohamishwa kunakuwa na ulinzi mwingine kwako, si rahisi kukupata kwa sababu wigo wako umezungushwa na Ambao haijalishi shetani atainua uongo gani, unao ujasiri wa kusema mimi ninapendwa na Baba, alafu mimi ni mwenye haki wa Mungu. Hebu niambie tena, mimi ni mwenye haki wa Mungu. Nataka uelewe, usisikilize tu, uelewe ipenye ndani ya moyo wako. Shetani anaonea watu wengi kwa sababu hawajui nafasi zao katika ulimwengu wa kiroho. Tunadanganyana muda mrefu, tumekuwa tukidanganywa na mafundisho ya hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba kama umehamishwa ni umehamishwa, hakuna kinachokutoa. Ile siku umepokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni umehamishwa. Jana nikasema hata dhambi haiwezi ikakutoa pale. Ni Mungu anakuja anatengeneza na wewe, atakuadhibu kwa sababu ya yale makosa, lakini upendo wake hautoki kwako. Upendo wake hautoki kwako. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi, tunapompokea Kristo, nalipenda ile andiko, anasema mimi na Baba tunakuja tunafanya makao ndani yako. Kama ndani yako ndimo anapokaa Roho Mtakatifu, anakaa Baba, anakaa Mwana, ugonjwa unapataje nafasi ya kukaa ndani yako? Ni kwa sababu tumekosa kufahamu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kama wewe ni mtoto wa rais na usijue kwa wewe ni mtoto wa rais, kuna wajakazi watakuonea kwa sababu haujui nafasi yako ni ipi. Kama umehamishwa na unadhani huwa unarudishwa, utaonewa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tukihamishwaga haturudi. Yaani imeenda hiyo. Sawa eh? Imeenda. Kwa hiyo tembea kwa ujasiri kwamba hapa nilipohamishwa ndio nimehamishwa. Yaani makosa yako unatubu mbele ya safari katika kuhamishwa katika ulimwengu wa nuru. Sawa? Katika ulimwengu wa nuru. Kuna kitu katika hii Efeso 6 ule mstari wa 14 anasema hivi, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirihi ya haki kifuani. Silaha ya kwanza ambayo Paulo anaelezea hapa, anasema simameni mkiwa mmejifunga kweli viunoni. Kweli, hebu tuitafute tujue hii kweli, kwa sababu katika kuijua kweli ndipo kuna kufahamu haki yako na kufahamu ya kwamba wewe ni mwenye haki wa Mungu. Warumi 1:16 tulisoma jana, Biblia inasema kwamba hivi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa tunakubaliana, nataka tuende taratibu, nisikilizeni kwa makini. Tunakubaliana kwamba Injili ni uweza wa Mungu, si ndio? Ni uweza wa Mungu ambao unatupatia nini? Wokovu. Kwa Injili ni uweza wa Mungu, na tukisema uweza wa Mungu ina maana ni nguvu za Mungu. Injili ni udhihirisho ama unadhihirisha haki ya Mungu. Warumi 1:16. Kwa maana sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, ndani ya Injili. Sawa? Haki ya Mungu inadhihirishwa ndani ya Injili. Twende mdogo mdogo, utaelewa mbele. Tufungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 18. Biblia inasema kwamba kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Anarudia tena kwamba neno la msalaba kule katika Warumi 1:16 anasema Injili ni nguvu ya Mungu, si ndio? Katika Wakorintho Biblia inasema kwamba hivi neno la Aya, tusome. Okay, no. Turuke hapo twende mstari wa 23 mpaka 24. Biblia inasema hivi: bali sisi tunamhubiri Kristo, Kristo aliyesulubiwa. Kwa Yahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Ina maana tunapozungumza kwa habari ya Injili tunazungumza kwa habari ya Kristo, kwa sababu Paulo anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Ina maana ni Kristo. Kristo ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Tumeona hiyo katika hii Wakorinto. Kwa hiyo tunakubaliana Kristo ndiyo Injili, si ndio? Kristo ndiyo uwezo wa Mungu uletao wokovu, si ndio? Sasa tunarudi kuitafuta kweli. Biblia inasema katika ile Yohana 14:16 kwamba mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu anaeleza na kujiintroduce kwa Tomaso ya kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kweli, tunazungumza kwa habari ya nguvu ya Mungu. Tunazungumza kwa habari ya Injili, tunazungumza kwa habari ya Kristo, tunazungumza kwa habari ya neno. Kwa hiyo Biblia inaposema katika ile Waefeso kwamba basi simameni mkiwa mmejifunga kweli, inazungumza ya kwamba kuelewa Injili, Kristo ambaye ndiye uweza wa Mungu uletao wokovu. Kwa ili sisi tutembee kwa ujasiri na kuelewa ya kwamba sisi ni wenye haki ya Mungu, lazima tutafute kuijua kweli ambayo ndiyo nguvu ya Mungu. Lazima tutafute kujua hii kweli ni nini. Biblia inasema Yesu ndiye neno. Yaani ukisoma neno la Mungu, kwa tumejua kwamba kumbe Kristo ndiye Injili. Kwa tunapoendaga kuwahubiria watu, hatutakiwi kwenda na maelezo yetu. Tunatakiwa kuwapelekea watu Yesu ambaye ndiye pendo, ambaye ndiye nguvu ya Mungu. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukaenda mtaani kuhubiri watu wasiokoke kwa sababu hawajakutana na nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Lakini ukiingia mtaani ukampeleka Kristo, ni nguvu ya Mungu inayoleta wokovu. Ni pendo la Kristo. Jana tulizungumza tukasema kwamba unapolitambua pendo la Mungu, utaanza kubadilisha namna yako unavyowahubiria watu nje. Utaanza kuwaeleza kwa habari ya pendo na si kuwahukumu kwa habari ya dhambi zao, kwa sababu dhambi zao ndizo zilizodhihirisha pendo la Mungu kwetu. Kwa hiyo ni muhimu kueleza watu kwa habari ya pendo ambaye ni Kristo, nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Kwa hiyo na sisi ili tutembee katika ujasiri wa kujua ya kwamba sisi ni wenye haki wa Mungu, lazima tusimame tukiwa tumejifunga kweli ambayo ni nguvu ya Mungu katika viuno vyetu. Alafu dirii ya haki vifuani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Kweli inakupa haki ya kumiliki nafasi na ahadi zako. Unajua kweli, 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 kweli ya Mungu si kweli ya ulimwengu huu. Kile ambacho Mungu kwake ni kweli, katika macho ya huu ulimwengu kinaweza kikaelezeka kama uongo. Lakini sisi tunatakiwa kujifunga kweli ambayo ndiyo neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje kwa habari ya afya yako? Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya ndoa yako? Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya mahusiano yako? Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya elimu yako? Neno la Mungu linasema nini kwa habari ya uchumba wako? Neno la Mungu linasemaje kwa habari ya kanisa? Hilo neno la Mungu ndio Biblia inaposema mtakuwa vichwa na wala si mkia, hiyo ndiyo haki yako. Kwa hiyo hata kama matokeo ya darasani yatakuja yakionyesha sifuri, unasimama katika nafasi ya mwenye haki wa Mungu na kumkumbusha, na ndio maana anasema nikumbusheni na tuojiane. Unamkumbusha Baba, umesema kwamba nitakuwa kichwa na si mkia, lakini matokeo yangu yanaonyesha sifuri. Unasimama katika ile nafasi kudeclare na kudeclare kwamba wewe ni kichwa na si mkia, licha ya kwamba matokeo yanaonyesha kwamba wewe ni mkia. Hayo ni matokeo ya ulimwengu huu. Hiyo ni kweli ya ulimwengu huu na si kweli ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Hebu kwa dakika 2 speak in tongue hapo ulipo. Nena kwa lugha hapo ulipo kwa dakika 2. Mashante libranda liko shatele baria. Ndela kosa tarabakaya mande lisotelekete. Jatora bakande librahatele ko shatele brahata. Lisandele ko tarababa shete kele kaya. Ndale ko sante librahanta liko shate. Nena kwa lugha hapo ulipo kwa dakika 2. Jete kerebra. Ndale kosali. Brasota rabakaya. Jete kele barande. Siantelikaya. Ndala kosa libra. Leko shata rabasea. Ndele kosa tilibra. Mandele ko shantele brahata. Leko sata rabatala. Kaya ndele beri. Jete kele kashantaraba. Mandele ko sante libra hantalia. Ndalo ko shataraba. Tufungue kile kitabu cha Galatia 3:7. Wagalatia 3:7 Biblia inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Tunahesabiwa haki kwa imani. Tunahamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza na kuingizwa katika ulimwengu wa nuru kwa imani. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kwa kinywa mtu hukiri mpaka kupata wokovu, na kwa moyo uamini. Tunapata wokovu kwa kuamini. Tukiendelea, Biblia inasema tena mstari wa 8, na andiko kama vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walioamini, hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim. Hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim. Ina maana tangu mwanzo, wakati ambao hata bado Yesu hajakuja ulimwenguni na kufa kwa ajili yetu, tayari Mungu alikuwa anafanya maandalizi ya sisi kuwa warithi wa baraka za Ibrahim. Kwa hiyo tunapoamini kazi ya Calvary kwa imani, tunaingizwa kuwa watoto warithi wa baraka ya Ibrahim. Kwa hiyo baraka zote ambazo Ibrahimu ameahidiwa ni za kwetu, kwa sababu tunazirithi kwa imani. Sasa kwa nini tunapata haki kwa imani? Bwana Yesu apewe sifa. Leo wakati nipo ndani nikaa najifunza, nikaa wakati mwingine nilikuwa nafurahi sana. Najua mambo ya Mungu Bwana. Ikawa na Mungu akisema kwa nini lazima tuamini? Kwa nini tusipate tu haki? Yaani kwa nini lazima tuamini? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ulazima gani wa sisi kuamini? Kuna Lazima gani wa sisi kuamini Mungu? Si ungetuingiza tu katika ufahamu wa mwana wa pendo wako, mambo yakaisha, yakaishia hapo mpaka masuala ya imani. Tunaamini kwa sababu mambo yote ya rohoni hayaelezeki kwa njia ya mwilini, na ndio maana inahitajika imani kumiliki vya rohoni. Yeyote ambaye hawezi kuamini ni ngumu kumiliki vya rohoni, kwa sababu mambo yote ambayo Mungu anataka tumwamini ni mambo ambayo hayaelezeki kwa njia ya mwili. Kwa njia ya mwili vinachanganya, lakini kwa imani tunapata uzima na tunamiliki hizo baraka na hizo ahadi ndani ya Kristo. Mambo yote ya mwilini, mambo ya rohoni, ukisema uyaendeshe mwilini, hakuna namna unaweza ukamiliki vya Mungu, kwa sababu kuwa na imani ni akili timamu kwa watu wa rohoni, lakini ni uchizi kwa watu wa mwilini. Unaniambiaje katika umri wa miaka ambayo hata hedhi imekoma, Sara ana uwezo wa kupata mtoto? Kama haihitajiki imani yenye taswira ya uchizi kumwamini Mungu anaweza kupatia mtoto katika hali ya uzee. Nampenda Petro. Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, alijua kwamba hii kibinadamu haipo. Akamwambia, sikiza kwa makini, ikiwa wewe ndiye Yesu, niite. Yaani alikuwa anatafuta kweli neno. Kuna mambo kwenye maisha tukiyatazama kwa akili za kibinadamu hazijaingia akilini. Nataka nikwambie, mwambie tu Mungu, sema neno. Sema neno nije. Kwa sababu Petro, nampenda sana Petro, alikuwa na uwezo wa kumsubiri Yesu katika boti. Lakini Petro alikataa kuwa na wokovu wa kawaida. Kama Yesu wangu ametembea juu ya maji, na mimi naweza nikatembea juu ya maji. Yesu, sema neno nije na mimi nitembee juu ya maji. Wengi tuna concentrate kwamba oh, alizama, alizama, lakini Yesu alimshika katika kuzama kwake, akamwinua, akamtoa kwenye kuzama kwake. Lakini wale ambao walikuwa wameridhika kukaa katika boti na wokovu wao wa kawaida hawakupata hata nafasi ya kutembea juu ya maji. Petro alikuwa na imani ambayo ilikuwa inaonekana kama ni ukichaa. Unamwambiaje Yesu unataka kutembea juu ya maji wakati kanuni za gravity sijui vitu gani havi make sense? Lakini Biblia inasema alichukua hatua akatembea juu ya maji. Mambo ya rohoni ili kuyamiliki inahitaji imani ambayo inaweza ikaonekana kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa, kwamba huyu hapana, hayuko sawa, huyu amechanganyikiwa, huyu anawezaje kuamini katika jambo la namna hii? Anawezaje kuamini kwamba ada inaweza kupatikana ndani ya siku moja? Lakini watu wenye imani za uchizi ndio watu ambao wanaweza wakamiliki katika Unaniambiaje kwamba mgonjwa wa HIV anaweza kupona? Kwa system ya ulimwengu huu inatuzuia kuamini kwamba Mungu anaweza kuponya namna hiyo, lakini kwa system ya ulimwengu wa kiroho yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Hakuna ambacho hakiwezekani. Siku moja nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu akasema kwamba katika ulimwengu huu wa kimwili 1 jumlisha 1 ni 2, lakini katika ulimwengu wa kiroho 1 jumlisha 1 jumlisha Mungu, chochote kinaweza kikatokea. Mambo ambayo yanaweza yakagharimu miaka 10, Mungu anaweza akafanya ndani ya siku moja kwa imani, kama utaamua kuamini. Vitu vya Mungu havi make sense, kwa sababu vitu vya Mungu havihitaji ku make sense, vinahitaji imani ambayo wakati mwingine watu wanaweza kuona kama chizi. Unaniambiaje nimebakiwa na mafuta kichupa kimoja, alafu unaniambia nikusanye vyombo vingi katika kutoka kuwa na mafuta katika kichupa kimoja kijaze mabeseni? It doesn't make sense. Haingii akilini. Yule mama mjane mimi nadhani alikuwa anajiuliza sana kwamba nabii, uko sawa kweli? Uko sawa? Unaniambia nikazime vyombo alafu nimimine katika hayo mabeseni, mandoo, sijui manini. Hai make sense. Nadhani labda alijifikiri akaona kama vile anamkejeli. Lakini mambo ya Mungu huwa hayaingia akilini. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mwenye haki wangu. Kama unataka kuwa mwenye haki wa Mungu, Biblia inasema ataishi kwa imani. Maisha ya mwenye haki ni maisha ya kuamua kuamini, kutembea katika yasiyowezekana kuwezekana, kutembea katika hapana kuwa ndio. Maisha ya mwenye imani, ya mwenye haki, yanatakiwa atazame zaidi ya yale yanayoonekana katika ulimwengu wa kimwili. Wakati ambao leo tumekusanyika hapa hatufiki 30, mwenye haki anatakiwa kuangalia mbali zaidi ya yale ambayo yanaonekana katika ulimwengu wa kimwili. Wakati ambao maisha yako kuna vitu na mapungufu mengi, unatakiwa kuangalia zaidi ya macho yako yanayotazama. Ndio maana Biblia inasema hivi, tafakarini yaliyo juu, Kristo alipo, kwa sababu ameketi mkono wa kuume wa Baba. Wakati wowote ukiona mambo hayaendi sawa, tafakari yaliyo juu. Na tunapozungumza kwa habari ya kutafakari yaliyo juu, tunazungumza kwa habari ya nafasi katika ulimwengu wa kiroho. Ina maana tunazuiwa kutafakari yaliyo chini. Sijui unamwamini Mungu katika nini? Sijui umekuwa unamtarajia Mungu katika lipi? Nataka tupate dakika mbili, andika yale ambayo unatarajia kutoka kwa Mungu. Sio yale ambayo yanawezekana kwa nguvu za mwanadamu, lakini yale ambayo unajua kwa akili zako haziwezekani. Haviwezekani. Andika mambo matatu ambayo unayatarajia kwa Mungu. Mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine. Rasote libra hanta likoshate.
Mandelikosantarabashete. Ukiwa unaandika hayo mahitaji yako, Roho Mtakatifu anaambia imekwisha kuwa. Masuri braha tala brahanda, maana kwa Mungu yote yanawezekana. Kimbilio jingine ila wewe Bwana. Usiogope kuandika yale ambayo unaona kabisa ni haya kwa ufahamu wangu hayawezekani. Usiogope kuandika yale ambayo unajua kuyaamini ni kama kuchanganyikiwa. Nawezaje kupata mtoto wakati nimeambiwa siwezi kuzaa, ama uzazi wangu umeondolewa ndani yangu? Inawezekana vipi? Bwana kurejesha miaka inawezekanaje? Nataka nikwambie kwamba yote yanawezekana kwake aaminiye. Tunachotakiwa kuwa nacho ni imani tu. Yote yanawezekana kwa Mungu, chochote kinaweza kutokea. Kwa Mungu chochote kinaweza kutokea kwa wakati wowote. Amini. Kwani kuamini kuna gharama kiasi gani ili upate kuwa na haki ya kurithi vya Mungu? Roho Mtakatifu anasema amini, kwa sababu inawezekana yote kwake aaminie. Inamisha kichwa chako, shika hayo maombi ambayo umeandika hapo na nenee kwa lugha. Wakati ambao tunaenda kumaliza. Shatarabatele. Simama wakati naombea hayo. Shale kosali. Ndele kosantaraba tele kosatele. Jateli kaya mande liko sarabatele. Jeko tarabateli kaya. Yashike mkononi, yaombea kwa imani, amini ya kwamba imekwisha kuwa. Kwa sababu Mungu akisema imekwisha, ni imekwisha. Rasanteli kaya basantara balande. Yeko shata raba kaya mandeli kaya ba. Zeto raba kaya mandeli katele. Biblia inasema kwamba atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makubwa mno kuliko yote tuyawazayo na tuyaombayo. Mungu anaweza kutenda zaidi ya hicho ulichokiandika hapo. Omba ukiwa na matarajio ya Mungu kukushangaza. Mwambie Bwana, nishangaze katika haya, nishangaze katika haya. Amini, omba ukiwa na imani. Najua kuna mambo mengine yanaweza yakawa yametendeka katika maisha yetu tunapoteza imani, lakini nataka uchukue hatua ya kuamini. Masantarakatere koshanta resatere koyamandele. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Haijalishi miaka uliyolia, lakini chochote kinaweza kikatokea kwa wakati wowote ukiamini. Zatora matara matele. Sioni watu wenye imani wakiomba. Zatereko shanda rabatele. Resanda rakotelika ya mande. Chochote kinaweza kikatokea kwa huyo mtoto. Chochote kinaweza kikatokea kwenye ndoa yako. Chochote kinaweza kikatokea katika hii huduma. Masarabatarakayo. Chochote kinaweza kikatokea kwenye maisha yako wakati wowote kuanzia muda huu. Karabatia ndera kosharabataраbatele ndero kosantelikayabashete makotarabasenteyakaya ndera kosante librahande ribashata karabatele rasondariakaya ndale kotarabashete limakayabasherekea ndalo kosante libranokoya. Kwako Yesu yanawezekana, kwako yote yanawezekana, kwako yote Resandarababoshata makayarababoshetelekayamanda likateleko santa rababashete makoyabashete. Bwana anaachilia majibu kwenye yale ambayo umeandika kwenye yale makaratasi. Bwana anaachilia majibu yako. Bwana anaachilia majibu yako. Bwana anaachilia majibu yako. Pokea katika jina la Yesu. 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 Mashata rabakaya basete. Bwana anaachilia majibu kwenye familia yako. Pokea katika jina la Yesu. Bwana anaachilia majibu kwa wazazi wako. Pokea katika jina la Yesu. Rasateleko ya mashete masana rabakaya abaserekete librala. Imekwisha, inatosha msiba wako, inatosha kulia kwako. Makaya rababashete. Bwana amekukumbuka, Bwana amekukumbuka, naye anakufanyia kicheko, naye anakufanyia kicheko. Rasatereko ya mashete. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Inatosha kulia kwako. Maya basara batere jatarabakayabande resarabatarabatara makayabashete melakatarababashete risatarabakaya nderekosate librahata jatarababakea matalibrahate resarabatara nderakoyabashete ribasandelikaya ndarokoshata. Mwambie Bwana, nakutarajia usiku wa leo, nakutarajia usiku wa leo, kabla usiku wa leo hujakwisha, majibu yangu ninapokea, majibu yangu ninapokea. Lasate librahata jandarabakataraba masari ya brahata nderekayabashete. Wengine kabla ya mwezi wa 8 kuisha, Bwana anawakumbuka, Bwana anawakumbuka, Bwana anawakumbuka katika jina la Yesu. Haijalishi uliomba hayo maombi kwa miaka mingapi, Bwana anakukumbuka kwa haraka, Bwana anakukumbuka kwa haraka, Bwana anakukumbuka kwa haraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maya basherete rasataraba lamakaya basete resetelekayaba. Nataka kwa dakika chache mwambie, yatamkie ya kwamba mimi ni mwenye haki wa Mungu, mimi ni mwenye haki wa Mungu. I am the righteousness of God. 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 Mimi ni mwenye haki wa Mungu. Magonjwa si sehemu yangu. Resatarabatale rikaya masanta ribrahata leka ya mashandelekete matora bakaya. Wewe ni mwenye haki wa Mungu, wewe ni mwenye haki wa Mungu. Lako sate reba. Ushindi ni sehemu yako, kufanikiwa ni sehemu yako, kuinuka ni sehemu yako, maana umehamishwa kutoka katika ulimwengu wa giza, umeingizwa katika ulimwengu wa mwana. Rasateleko yaba jetarabatereka mandelikayabasete. Jitamkie kwa ujasiri kwamba mimi ni mwenye haki wa Mungu. Jitamkie kwa ujasiri kwamba mimi ni mwenye haki wa Mungu. Mimi ni mwenye haki wa Mungu. Mimi ni mwenye haki wa Mungu. Mrithi pamoja na Kristo, mrithi wa uzima uliopo ndani ya Mungu, urithi wa ongezeko lililopo ndani ya Mungu. Mataretarabata. Omba, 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 omba. Karabateleka shanterabatarasete rekatarabakaya mandelikaya zatorabasante likaya rababa jetekerebeterebete.
Shatarabakaya manderia sai. Chana hiyo karatasi ambayo umeandika mahitaji yako. Chana hiyo karatasi kwa jina la Yesu. Ukiamini ya kwamba imekwisha kuwa. Chana hiyo karatasi. Hayo mahitaji hayapo tena. Bwana ameshakwisha kufanya. Bwana ameshakwisha kutenda. Asante kwa Mungu wangu, twasema maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante, asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele, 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 milele na milele. Amina. Haleluya. Haleluya. Wangapi tunaamini imekwisha kuwa? Sasa mbona amen zenu za kichovu kweli kweli? Unajua mmoja ya kitu kigumu, na ndio maana imani tunakuwa katika imani. Moja ya kitu kigumu ni kuamini. Lakini ukijikita katika kujua kweli iliyopo ndani ya neno la Mungu, ni rahisi kuamini. Nataka nikutie moyo, chukua hatua za uchizi ya kuamini chochote. Amini chochote. Siku moja zamani kidogo, nilikuwa nakaa sehemu fulani na mdogo wangu. Huo usiku mdogo wangu alipokuwa anarudi nyumbani, akavamiwa na wezi. Alikuwa na pochi yenye hela, alikuwa na chakula, akavamiwa na wezi. Lakini katika kupiga makelele watu wengi wakaja, kwa hiyo wezi hawakumdhuru, lakini alipoteza pochi yake na chakula ambacho alikuwa amekinunua kwa ajili ya kuja kula. Akarudi nyumbani analia, dada, nilivamiwa na wezi leo. Nikamwambia, ehe, imekuwaje? Akanielezea, nilivamiwa na wezi, sijui hapo pochi yangu ilipo, sijui chakula changu kilipo. Ndani yangu Roho Mtakatifu akaniambia, rudi katika eneo la tukio, kuna pochi yake na kuna chakula chake. Ndani yangu siku sita, na hata sikuwa mkubwa, ni kama miaka 4 hivi imepita huko nyuma. Nikamwambia hivi, twende. Akasema hamna. Nikamwambia twende kwa sababu pochi yako ipo na chakula chako kipo. Niliamua kuamini jambo ambalo si rahisi kuamini. Tulifika mchungaji katika ile eneo la tukio ambalo alivamiwa na wezi, tulikuta pochi na tulikuta kile chakula. Ukitaka kuamini amini, usipotaka Ndio nikawaambia, nilisikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia pochi yako ipo. Tena Roho Mtakatifu, nilikuwa napewa picha ya ile eneo wakati mimi sikuwepo katika ile eneo, lakini Roho Mtakatifu akawa ananionyeshia picha ya ile eneo. Kwa hiyo wakati ninaenda na mdomo wangu katika ile eneo la tukio, nilikuwa namwambia pale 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 kama chizi, namwambia ni pale pale, pochi ipo pale. Tumekuta hapo pochi ya chakula, nikamwambia beba chakula, beba pochi, tukarudi nyumbani akala. Hakuna kilichochukuliwa. Sijui ilikuwaje, sina muda wa kutaka kujua, kwa sababu ukitaka kujua vya rohoni vitakuconfuse. Lakini ninachokijua, hakuna mtu ambaye anaweza kuchukua hatua ya kiimani akapata hasara. Na wakati wowote unapochukua hatua za kiimani, hata kama katikati ya safari utazama, mkono wa Mungu utakuinua tu, kwa sababu ulichukua hatua za kiimani. Mungu hawezi akaacha uzame ukiwa katika safari ya kumwelekea. Chukua hiyo hatua ya kiimani. Ukizama, uko ujasiri kwa mkono wa Yesu kutuinua katika kuzama kwetu. Lakini hakuna ambaye amemwamini Mungu akapata hasara. Shukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Shukuru. Alirejesha ile pochi ya fedha na kile chakula. Amini katika urejesho, haijalishi ni nini ambacho kimeibiwa ama kimeliwa, kimepotea kwenye maisha yako. Wengine wakasema haiwezekani tena. Mwamini Mungu katika urejesho. Yeye anasema kwamba ana uwezo wa kurejesha vilivyoliwa na nzige na tunutu. Ana uwezo wa kurejesha ujana ukawa mpya. Mwambie Mungu asante kwa neno lako. Asante kwa kunirejeshea kwa